Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameelezea kuikubali hatua ya uongozi wa makanisa humu nchini kupiga marufuku siasa ndani ya makanisa, huku akisema kanisa ni pahali patakatifu ambapo panapaswa kuheshimiwa bila kunajisiwa na wanasiasa ambao huhubiri siasa za mgawanyiko na kutupiana cheche za matusi.
Mimi naunga mkono sana agizo ya maaskofu ambayo nasema tusiingize siasa ndani ya kanisa. Tukiingia kwa kanisa, siasa yetu, tofauti yetu ya kisiasa tunawacha nje. Tukitoka nje tunabeba tena.
Odinga ambaye ameonekana kufanya ziara kadhaa eneo la Mlima Kenya amerejea eneo hilo kuhudhuria mazishi katika kijiji cha Ngesha, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu. Kasisi wa kanisa la PCEA aliyekuwa akiongoza misa hiyo aliwanyima wanasiasa wote fursa ya kuhutubia waumini. Hata hivyo, Odinga aliwakosoa mahasimu wake wa kisiasa ambao wamekuwa wakimtambulisha kama mganga.
Mganga ni yule mtu ambaye anatibu watu kwa ile dawa ya kienyeji. Hiyo ndio mganga. Hakuna ubaya na uganga. Mimi nina heshima sana na waganga.
Raila alikuwa ameandamana na wanasiasa wengine akiwemo gavana wa Kiambu James Nyoro aliyelazimika kuhutubia wakazi na waumini baada ya ibada kando kando mwa barabara. Odinga alipigiwa debe kuwa kiongozi anayefaa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta baada ya kipindi chake cha utawala kukamilika mwakani. Jamii ya Mlima Kenya imeombwa izungumze kwa sauti moja na kumpigia debe mgombea ambaye atashughulikia matakwa ya jamii bila hadaa.
Tusipojipanga tutapangwa, na lazima tukae tukiwa united kama Mount Kenya, tuongee na voice moja, tuseme kura zetu tutapeleka kwa yule mtu ambaye anajali masilahi yetu.
Naibu Rais William Ruto, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Raila Odinga wameongeza ziara za Mlima Kenya kuwa rai wenyeji wa eneo hilo lenye idadi kubwa zaidi ya kura kote nchini. Martin Opio, K24 TV.